Elisha Elia na karibu mtazamaji, na sasa ni ngwe ya kukupitisha kunako dondoo za magazeti tupate kujua ni nini yameandikwa katika kurasa za mbele na za mwisho kwenye magazeti yaliyotufikia leo hii hapa studio. Na kwanza nipo hapa na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na kama utaweza kuona hapo, kama unavyoona mtazamaji, habari kubwa hapa ni wafungwa China kuanika mtandao wa dawa za kulevya, lakini juu yake kuna jaji mkuu mteule walete kortini watu wasiojulikana, polisi kupiga mnada pikipiki. Lakini kwenye habari picha hapa, picha leo inayopamba gazeti ni balozi wa China anayemaliza muda wake nchini Dr. Lu Youqing akipokea cheti kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Pwani Evarist Ndikilo kwa kutambua mchango wa serikali ya China kwa mkoa huo katika sekta ya viwanda pamoja na miradi ya maji, elimu na afya Dar es Salaam jana. Anayeshuhudia ni mbunge wa Mkuranga Abdallah Ulega. Lakini kuharibu miundombinu ya reli faini milioni 70 na tusiingilie vyombo vya ulinzi swala la Tundu Lissu. Hiyo ni kauli ambayo imewekewa funga semi na fungwa semi, na ndivyo lilivyoandika gazeti la Habari Leo. Na katika gazeti Uhuru na Uhuru kweli daima, hapa kuna habari inasema nani kubaki wizara ya nishati na madini kala moto. Ni na picha ambazo zimeliremba gazeti hili, unaona hapo mtazamaji, ni picha za mawaziri wa wizara mbalimbali, huku nyingine zikiwa na viulizo ikiwemo wizara ya ofisi ya rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, lakini pia waziri wa nishati na madini, ofisi yake ikiwa haina mtu, kwa maana kwamba kiulizo. Lakini chini yake kuna habari inayosomeka Williamson wafunga mgodi wa Mwadui, JPM ateua jaji mkuu. Ndivyo ninavyoandika gazeti la Uhuru kwa asubuhi hii. Lakini Mtanzania habari ni Mtanzania fikra ya kinifu na linapambwa na habari semayo Lissu afanyiwa upasuaji wa tatu, dereva wake naye apelekwa Nairobi kwa matibabu. Mgodi wa almasi Mwadui wafungwa na JPM kumwapisha jaji mkuu Ikulu leo. Hivyo ndivyo lilivyopambwa gazeti la Mtanzania fikra ya kinifu. Na sasa ni kupeleke kwenye kurasa za mwisho, ikiwa ni habari za michezo na burudani, na baadaye nitakupeleka pia kwenye magazeti yanayoandika habari mahususi kwa michezo na burudani. Habari Leo nasema ajibu awasha mtambo, lakini Burnley ichapa Crystal Palace bao 1-0, na Mayanja akiri Simba bado dhaifu. Na katika habari picha hapa, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda wa pili kushoto akijaribu kumpiga chenga balozi wa China nchini aliyemaliza muda wake na kuondoka jana, Dr. Lu Youqing wa pili kulia, wakati wa kumkabidhi uwanja wa chuo cha taifa cha utalii zamani Bandari Temeke Dar es Salaam. Kushoto ni mkuu wa wilaya ya Temeke Felix Lyaniva. Na Uhuru kwenye ukurasa wake wa mwisho mahususi kabisa kwa michezo, wajibu waondoa nuksi Yanga, Insa mgeukia Lukaku, Arsenal yamvizia Sterling, na nyingine Simba yaivulia kofia Azam. Na Mtanzania kunako ukurasa wa mwisho kwenye michezo, Yanga yachanua mbawa, ajibu afungua akaunti ya mabao, beki Azam afichua siri yake na Boko, lakini Kiba asepa na kijiji Fiesta Arusha. Na hivyo ndivyo ninakamilisha habari au udondozi wa habari kwenye magazeti yaliyotufikia leo hapa studio. Ni